Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam was-sunna wattibaa'i manhaji salafi al-umma, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu ala jazili ni'amihi wa wasi'i fadlihi, kwa wingi wa neema zake na upana wa fadhila zake ambazo Allah tabaraka wa taala mpaka hivi sasa anaendelea kutufanyia. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah jalla jalaluhu ameumba pepo na ameumba moto, lakini hapendi hata kidogo kuwaingiza waja wake katika moto, na anapenda Allah jalla jalaluhu kuwaingiza waja wake kwa wingi katika pepo, na ndiyo maana akaweka sababu mbalimbali zitakazomkurubisha mja wake na pepo na sababu mbalimbali zitakazomweka mbali mja wake na moto. Na miongoni mwa njia ambazo Allah tabaraka wa taala ametuwekea ili kuwa karibu zaidi na pepo ni kuwa kila baada ya muda anatuwekea misimu maalum ya kiibada. Tusitoke katika fadhila kubwa kubwa za matendo ambayo tunayatenda, ili matendo yale yatunyanyue daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala ameweka katika kila ibada, kisha akaweka na sunna zake kwa makusudi kuonyesha kwamba kama faradhi yako itakuwa na mapungufu, basi ikamilishwe kwa kupitia sunna zake vile vile. Almuhim, Allah tabaraka wa taala hapendi kumwingiza mja wake katika adhab isipokuwa pale mja atakapolazimisha mwenyewe mazingira hayo kwa Allah tabaraka wa taala, itakuwa hakuna budi, lazima aadhibiwe na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa Kiislam, Allah tabaraka wa taala anasema katika hadith al-Qudsi al-Jalil, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in uhibbuhu mimma aftaradtuhu alayhi, hajapatapo mja wangu kujikurubisha kwangu kwa jambo ambalo nalipenda zaidi kuliko lile nililomfaradhishia. Asikimbilie mtu katika maibada ya sunna kabla ya kutimiza faradhi zake kuzijua vizuri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anayapenda ya faradhi kuliko mengine yoyote. Kamilisha kwanza faradhi, kisha ndiyo sunna. Ukijiona wewe kwenye ibada zako za sunna una khushu'i zaidi, unyenyekevu zaidi kuliko kwenye faradhi, jua kwamba shetani anakuchezea, amekufanya uwe mwepesi katika lile jambo zito zaidi, kisha akakuwekea uzito katika jambo lililokuwa halina uzito zaidi. Fardhi kwanza. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema hizi lazima zifanywe, kwa sababu anazipenda, anapenda kuona waja wake wanazifanya, hizo ni lazima. Kisha ya sunna, hayo ni ya ziada, wewe kujikurubisha kwa Mola wako tabaraka wa taala, kutafuta mapenzi ya Mola wako tabaraka wa taala. Na ndio akasema katika faida ya hizi ibada za sunna tunazozifanya, asema katika hadithi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa matendo ya sunna mpaka mimi nitampenda. Kila zikifika sunna, hususan zile sunna ambazo zimewekewa matukio maalum, zimewekewa sababu maalum, basi sunna hizo kila anapozifanya mja, basi Allah tabaraka wa taala anasema hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa matendo ya sunna mpaka mimi nitampenda. Kwa hivyo, kumbe siri ya kuchuma mapenzi ya Allah tabaraka wa taala ni kujikurubisha kwake kwa matendo ya sunna mbalimbali. Ikiwa inakuja sunna mbele yako, ipanie. Ukiwa na uwezo nayo ifanye, usiiwache, usiidharau. Huenda ikawa ni mlango wa kuchuma mapenzi ya Mola wako Allah tabaraka wa taala, akakupenda kwa juhudi ambayo anaiona kutoka kwako wewe unaifanya juhudi hiyo. Ndugu zangu, katika matendo makubwa ya sunna ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea katika masiku haya 10 bora ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna amal, hakuna masiku ambayo ndani yake ikifanywa amal inapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko masiku 10 haya ya Dhulhijja ambayo tuko nayo. Hakuna masiku ambayo mchana wake ni bora kuliko masiku haya tulionayo. Sasa ndani ya masiku haya, siku ya 10 Allah tabaraka wa taala ameweka ibada adhima. Kila mwenye uwezo anatakiwa asiifumbie macho ibada hiyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ibada yenyewe ni ipi? Tusikizane vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ibada ya kumwaga damu, ibada ya kumwaga damu za wanyama tunaita al-udhiya au inaitwa an-nahr.
Ibada ya kumwaga damu ya mnyama kwa wingi, ile damu imwagwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi 'alayha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tar. Allah tabaraka wa taala sema tumekujalieni hawa wanyama wa kuchinja min sha'airillah, hizi ni katika alama na matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Ulimwengu, umma wa Kiislamu uwatekeleza amri ya Allah, matakwa ya Allah ya kumimina na kumwaga damu kwa wingi. Hawa wanyama wote hawa Allah tabaraka wa taala sakharaha lana, amewadhalilisha kwa ajili yetu sisi. Tunawakusanya mashariki na magharibi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, twaimwaga damu ile, kiasi cha kwamba damu ile ikimwagwa kwa ajili ya kitu chengine inaweza ikawa ni shirki kubwa. Kumwaga damu ya mnyama kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya kadhaa, adhabhu li ghairi llah, ni katika shirki kubwa. Kwa hivyo mtu anapolifanya jambo hilo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ameifanya ibada kubwa. Ibada ni kule kumwaga damu, sio kutoa sadaka ya nyama. Sadaka ya nyama ni ibada nyingine mbali ya pili. Ushachinja kisha wachukua nyama tawzi' masakin, hiyo ni ibada nyingine mbali. Lakini makusudio hasa ni kule kumwaga damu. Hata kama ushachinja kisha ukasema nyama yangu simpi yoyote na kula mimi na familia yangu, umepata lile lengo, kuimwaga ile damu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kisha yafuatia sasa ile huruma kwa maskini tena na kutekeleza amri ya Allah ya pili. Manake Allah tabaraka wa taala anasema mukisha kuchinja, fakulu minha wa at'imu albaisa alfaqir, nyinyi mwatakiwa kula nyama ile na kuwalisha wale watu wenye hali mbaya ambao ni mafakiri vile vile. Kwa hivyo tunaposema udhiya ni ibada maalumu yenye kuzungumzia kule kuchinja kule, ile ndio ibada inayokusudiwa hasa katika masiku haya. Na ibada hii Allah tabaraka wa taala ameileta katika Qur'an aliposema fasalli lirabbika wanhar, amwambia Mtume sallam, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ndio tunaswali ile salatul Eid. Tukimaliza kuswali salatul Eid tunakwenda kufanyeje? Tunakwenda kuchinja, imtithalan li amri llahi tabaraka wa taala, kwa kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Fasalli li rabbik, swali kwa ajili ya Mola wako. Wanhar ma'tuf, ay wanhar li rabbik, na uchinje vile vile kwa ajili ya Mola wako tabaraka wa taala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala sema walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi, na kila umma tumeujalia wana ibada zao maalumu za kuchinja. Yani kila nyumati zilizopita walikuwa wana matukio maalum ya kiibada ya kuchinja wanyama, kama ambavyo sisi leo tuna tukio maalum la Eid hiyo ya Adha, na wenzetu walikuwa na matukio yao. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Hajj, kila umma tumewajalia hivyo wawe na tukio lao ili wapate kutaja jina la Allah kwa wingi. Akichinjwa mbuzi mmoja linatajwa jina la Allah, achinjwa mwingine linatajwa jina la Allah. Jina la Allah linatajwa kwa wingi kwa idadi na kadiri ya wanyama watakavyokuwa wanaangusha. Liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, wamshukuru kwa vile alivyowaruzuku wale wanyama mbalimbali wakuliwa. Mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hiyo aliyotupa. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Kwa hivyo tambueni kwamba muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja, msimshirikishe na chochote, na kwake yeye peke yake mnyenyekee. Na katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu asimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bikabshaini amlahaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja yeye mwenyewe, alichinja kondoo wawili au mbuzi wawili ambao walikuwa na rangi nyeupe nyeupe iliyochanganyika na weusi weusi. Aqranaini, kisha wanasema sifa yake walikuwa na pembe mbili hivi, likulli minhuma qarnan, kila mbuzi aliyechinja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na pembe. Yani hizo ni sifa za wanyama aliyowachinja Mtume sallam. Dhabahahuma biyadihi, Mtume sallam alichinja kwa mkono wake, na hii ni sunna kwa yule ambaye anaweza kuchinja mwenyewe, amkamate mbuzi achinje mwenyewe, asiyeweza aweza kutafuta mchinjaji akamwakilisha kumchinjia. Lakini ni nzuri mtu akaweza kukamata kisu akachinja mwenyewe mnyama yule kwa sunna Mtume sallam. Wasamma wakabbar, Na Mtume sallam wakati anachinja samma, akasema bismillah wa kabbar, na akasema Allahu akbar. Hii ni sunna wakati wa kuchinja kusema bismillah Allahu akbar. Tunafahamiana vizuri? Kisha unachinja mnyama yule. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, Mtume sallam akaweka mguu katika shingo ya nyama. Kwa hivyo hii ni sunna tunaikuta katika Qur'an, Allah tabaraka wa taala ameitaja, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ameifanya sunna hii. Sasa swali litakuja, je, kuchinja huku ni lazima, yani ni wajib, mtu asipochinja anapata dhambi, au kuchinja huku ni sunna, au kuchinja huku ni vipi na vipi? Wanasema wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala, kama anavyoeleza al-Imam Ibn Qudama rahimahullah katika Al-Mughni mujallad nambari 8 ukurasa nambari 425. Wanaeleza wanavyuoni kwamba jambo la udhiya ni sunnatun muakkadatun, yani ni sunna iliyotiliwa mkazo. Na sunna iliyotiliwa mkazo maana yake ni kipimo cha imani ya mtu, yani ikitaka kujulikana imani ya mja vipi, kiwango chake, ukubwa wake, basi inapimwa kwa sunnatun muakkada. Kuitekeleza kwake, kuipania kwake, yaonekana kiwango cha mja kipo juu, yani kiwango cha imani ya mja kiko juu kabisa, na kule kuiacha kwake ni kuonyesha dalili ya imani ya mja kuweko chini, hali ya kuwa anao uwezo wa kufanya. Si wajib kwamba mtu kama hajafanya anapata dhambi, pamoja na kwamba zimekuja hadithi za Mtume sallam, asiyechinja hali ya kuwa ana uwezo asikurubie katika idi zetu sisi, asije kusherehekea na sisi. Uwezo anao kisha hajachinja, asije kujichanganya na sisi katika kusherehekea idi zetu. Hii ni hadithi yenye kuonyesha uzito wa jambo la kuchinja. Kila mwenye uwezo achinje kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo si lazima, ni sunnatun muakkada. Na hili jambo limewekewa masharti yake, ndugu zangu wa Kiislamu, limewekewa masharti yake, na haya ndiyo muhimu ya kuyazingatia. Watu wengi wanachinja lakini wanakosa fadhila kwa sababu ya kutokutimiza masharti ya vile vichinjwa vyao. Sharti la kwanza ambalo wanalitaja wanavyuoni rahimahumullah, an takuna min bahimatil an'am, kichinjwa chako kiwe ni katika wale wanyama ambao wanaitwa bahimatil an'am. Bahimatil an'am ni sampuli 4 kwa 8 alizozitaja Allah tabaraka wa taala, iwe ni ngamia jike au dume, au ng'ombe jike au dume, au iwe ni kondoo jike au dume, au iwe ni mbuzi jike au dume. Sampuli hizi ndizo ambazo zitakubalika kuambiwa huyu amefanya ibada ya udhiya. Kinyume na hapo, itakuwa mtu amechinja, amejifurahisha mwenyewe, amekula kuku wake, amekula bata wake, lakini hapo hakuna udhiya. Ni lazima sharti litimie, apatikane mnyama katika sampuli hizo. Na sharti la pili, hao wanyama wenyewe wawe wametimiza ule umri unaozingatiwa kisheria. Umri unaozingatiwa kisheria kwa ngamia ni miaka 5, na ng'ombe miaka 2, na mbuzi mwaka mmoja, kondoo miezi 6. Hili ni jambo wanalitaja wanavyuoni, hakuna dalili qat'iyan, yani aya au hadithi iliyohadid umri, lakini wanavyuoni wanasema yabebwa hivi kuwa ni urf ambayo ilipita kwa Mtume sallam na masahaba na wema waliotangulia, ilikuwa kiwango cha wanyama wanaochinjwa ni kiwe kimefikisha katika umri huo. Ngamia au amefikisha umri wa miaka 5, unakwenda kununua, muulize yule anayekuuzia ashafikisha huyu, isije ikawa hajafikisha ukachinja ukakosa fadhila kwa sharti moja dogo sana la kutimiza umri na miaka. Kadhalika katika masharti yenye kuzingatiwa, antakuna salima min aluyub, huyu mnyama anayechinjwa huyu awe amesalimika kutokana na aibu. Na katika aibu zilizotajwa katika hadithi ni 4. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema arba'un la tajuzu fi dhahaya, wanyama wa sampuli 4 hawajuzu wala hawafai katika hivi vichinjwa vyetu tunavyochinja. Hii ni ibada, basi imewekewa kanuni na masharti maalum. Wa kwanza, al-aurau albayinu awaruha, ni mnyama ambaye ana chongo, ana matatizo ya macho, tena chongo yake iko wazi kabisa, unamuona kabisa huyu ana matatizo kwenye macho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu hafai kuchinjwa. Walmaridhatu albayinu maradhuha, na mnyama mwenye maradhi ambayo maradhi yake yako wazi kabisa, Si kwamba ni maradhi ya kujificha hatuwezi kuyagundua. Anaonekana ana madonda, ana hivi, ana vile, maradhi yake yako wazi. Mwambie huyu, mimi sitaki, nataka mnyama huyu hapa, huyu kwa sababu haifai. Hii ni ibada. Ingelikuwa ni kuchinja tu kula kawaida angefaa huyu, lakini hii ni ibada, atakiwa aepukane na dosari hiyo ya maradhi ambayo yatakuwa yako wazi yanaonekana. Wal arja albayyin dhal'uha au arjuha kama jaa fi baadhi riwaya, na mnyama ambaye atakuwa ni mlemavu, kiwete, ambaye anakwenda anaonekana wazi kabisa kwamba huyu ana tatizo la kutembea. Walkasiratu allati la tunqi, na mnyama ambaye ana tatizo la ubongo. Wapo wanyama hao waita vichaa, mambo huyu ni mbwa kichaa au paka kichaa, anakuwa na kichaa fulani hivi cha wanyama. Basi mnyama huyu naye vile vile hafai katika kuchinjwa. Na wanaovyoni wetu wanasema sifa hizi nne zimetajwa, lakini kuna baadhi ya wanyama wana tatizo kubwa kuliko sifa hizi zilizotajwa. Hapa katajwa chongo, lakini kuna mwingine kipofu kabisa, sio? Katajwa mlemavu wa mguu mmoja, kuna mwingine pengine hana yote kabisa. Katajwa mwenye maradhi labda, kuna mwingine hivi na hivi na vile. Kwa hivyo hapa Mtume ametaja sifa hizi. Al-Imamu An-Nawawi anasema katika sharh ya Sahihi Muslim hadithi nambari 1966 anasema wale watakaokuwa wanafanana na hawa waliotajwa katika sampuli za matatizo, nao vile vile wataingizwa katika hukumu hizo. Wanawezekana wengine wakawa na matatizo makubwa zaidi kuliko hata hayo yaliyotajwa katika hizi hadithi. Kwa hivyo hili ni sharti la tatu la kuzingatiwa. Mnyama unaokwenda kumnunua hakikisha hana dosari. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanyama huwa wanatobolewa, wanakatwa masikio kwa kutiwa alama. Wajua wafugaji wanakuwa na wanyama wengi, kwa hiyo hii wanawavyuoni wameitoa. Mnyama ambaye labda unaweza ukamkuta ubavuni hapa ana alama fulani hivi, michoro hivi, wanajua wenyewe kama wanatia moto hivi au wanamchuna manyoya fulani hivi, ni alama kujua wale wanyama wake mtu. Hiyo ni kesi nyingine mbali, hiyo sio aib, bali hiyo ni alama. Mtu anaweza kutumia hiyo akachinja wala hakuna tatizo lolote. Lakini yule ambaye atakuwa na aib ya maradhi, ya dosari, udhaifu, upungufu, basi huyo atatakiwa watu wajiepushe naye. Na sharti la mwisho ambalo wanaovyuoni wetu wamelitaja, an tudhbaha fil waqti almuhaddadi shar'an, mnyama huyo achinjwe katika wakati ambao umedhibitiwa kisheria. Usije ukachinja kabla ya kuswali swala ya Eid, usije ukachinja kabla ya hapo. Ni sharti fasalli li rabbika wanhar, swali kwanza kwa ajili ya Mola wako, kisha ndiyo uchinje kwa ajili ya Mola wako. Mahujaji wao hawana swala ya Eid, mahujaji hawana swala ya Eid. Swala ya Eid kwao wao, sisi tunaswali Eid kisha tunachinja, wao wanafanya jamra, wanarembea katika Jamratul Aqaba, kisha wakitoka pale ndio wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kuchinja. Wao hawana swala ya Eid. Kwa hivyo ile kurembea kwao mawe ndio sawa na swala ya Eid kwa ahlul amsar. Kisha haraka wakimaliza kurembea mawe wanakwenda kuchinja, na sisi tukimaliza swala tunakwenda kuchinja. Na ni sunna khutbatul Eid pamoja na swala zikafanywa kuwa ni fupi, ili watu wawahi haraka kuwawahi mahujaji wakitoka tu katika kurembea Jamratul Aqaba wawafikiane nao katika lile jambo la kuchinja. Kwa wale ambao tawqit zao zinakwenda sawa na mahujaji, basi wanatakiwa ni sunna kwao kuwawahi katika hilo. Kwa hivyo atakayechinja kabla ya swala ya Eid tutamwambia umechinja, hichi ni kichinjwa cha halali, nenda kale na watu wako au utatoa sadaka, lakini sunna udhiya hukuipata. Kwa nini? Kwa sababu sharti la kuchinja ndani ya wakati wewe umelikosa. Au atakayechinja baada ya ayamu tashriq. Ayamu tashriq ni zile siku tatu zinazofuatia baada ya siku ya Eid, mwezi 11, 12 na 13. Zote hizi anaruhusiwa Muislamu kuchinja kama hajapata siku ile ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Zimeitwa ayamu tashriq kwa sababu zamani ilikuwa hakuna mafriji ya kuwekea nyama katika mafriji, na nyama zinakuwa nyingi, watu wanachinja kweli kweli siku hiyo. Kwa hivyo ilikuwa wanafanya kuanika zile nyama zao, wanazifanyaje? Wanazianika, ndio ikaitwa at-tashriq. Lile jua kuchomoza linapiga zile nyama za kuanika, basi hiyo ikawa ni sababu ya kuitwa ayamu tashriq, masiku ya kuanika nyama. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo siku zile zote zile watu wanachinja nyama zinaanikwa, wanachinja ili zikae zisiharibike, ziweze kuchukua muda mrefu. Kwa hivyo haya Ni katika masharti ambayo ni muhimu sana kuyazingatia. Kadhalika katika nukta ambazo ni muhimu, watu sana wanaulizia, vipi naweza kumchinjia mzee wangu kashakufa, naweza kumchinjia? Aljawabu naam. Wanavyuoni wanaeleza kwamba yajuzu mtu kumchinjia mzazi wake ambayo amekwisha kufa, aweza akachinja mnyama kwa ajili yake. Hivyo hivyo mtu akachinja kwa aliyoko hai, yani baba akatiania kuchinja kichinjwa hichi kwa ajili ya mke wangu na watoto wangu na mimi mwenyewe kwa familia yake, yajuzu kisheria kufanya hivyo. Au watu wanne, watano, sita, saba wakachanga pesa zao wakanunua ngamia moja wakachinja kwa pamoja, yote inajuzu. Ibada makusudio tushirikiane kwa wingi katika kuzimwaga zile damu za wale wanyama kwa wingi, zimwagike kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ameeleza haya Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa mujallad nambari 26 ukurasa nambari 306 kwamba inajuzu mtu kumchinjia mzazi wake ambaye amekwisha kufa. Kadhalika jambo la muhimu ndugu zangu, kwa wale ambao wataelewa uzito wa sunna hii na wakataka kuchinja, waelewe kwamba sheria yetu ya Kiislamu imeweka mambo ya kuyakiuka, ya kujiepusha nayo kwa yule ambaye atakuwa na nia hiyo. Kuanzia pale unaponuia. Kwa mfano, ulikuwa wewe huna maarifa na uzito na usunna wa jambo hili kwamba ni ibada kubwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo pengine kuanzia hivi sasa ukaipata hamu hiyo ya kwenda kuchinja, insha Allah na mimi nitatafuta wangu nichinje kwa ajili ya watu wangu na kadha kadha kadha. Basi elewa kwamba kuanzia pale unapotia nia hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukataza usitoe chochote katika nywele zako za mwili wako, yani nywele za kichwani, kwenye makwapa na nini, usitoe, usinyoe tena, wala kucha vile vile usikate. Hii ni katika miiko ambayo amewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatakiwi kufanya yule ambaye anakusudia kuchinja. Kadhalika swali jingine linakuja, endapo mchinjaji kasahau kusema bismillah Allahu akbar wakati wa kuchinja, itafaa kumla mnyama huyu? Aljawabu naam. Wanavyuoni wanaeleza hayo kama ilivyokuja katika vitabu Majmuu Fatawa au Lajnatu Daima. Wanaeleza wanavyuoni katika fatwa nambari 11490 ya kwamba endapo mchinjaji atakuwa ni Muislamu akaghafilika kwa kusahau kutaja ile jina la Allah tabaraka wa taala, basi atapitishiwa hukumu ya aghlabia Muislamu kuwa desturi yake ya kichinja na chinja kwa ajili ya Allah, ila leo huyu kasahau, basi kile kichinjwa chake kitapewa hukumu ya asli ya Kiislamu. Ama akichinja kwa makusudi hakulitaja jina la Allah tabaraka wa taala mutaammidan, tukijua hivyo basi haitofaa kwa kile kichinjwa chake. Wala taakulu mimma lam yudhkari ismullahi alayhi, msile kitu ambacho kikutajia jina la Allah. Akifanya makusudi, tukigundua hilo, wala tuna haja ya kuuliza sisi, bwana ulitaja jina la Allah kweli wakati tunachinja? Hatuna haja ya kuuliza hivyo, tunaanza kutiana wasiwasi. Sisi twampa imani yetu. Ni sawa imam, hatuwezi kumuuliza imam, imamu una udhu? Sisi twamdhania kheri kwamba hawezi kuja hapa kutuswalisha mpaka kashatia udhu. Kwa hivyo kama hana udhu, hiyo ni dhima kwa Allah anaibeba yeye, au sio? Hatuwezi kumjaji imam. Hivyo hivyo mchinjaji hatuwezi kumshikilia kwamba ulitaja bismillah, ulitia nini, ulitia nini? La, la, la. Twamdhania kheri kwa dhana ya Uislamu kwamba huyu ni Muislamu. Akisahau bas, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Akifanya kwa makusudi bas tutakuwa tunajiweka mbali na kichinjwa hicho. Almuhim, jambo la mwisho ambalo nataka tulizungumze hapa, haifai kuuza chochote ambacho chatokana na mnyama ambaye amechinjwa. Ikiwa mnyama huyu umemchinja kwa ajili ya udhiya, usiuze ngozi yake wala mifupa yake wala nyama yake, haifai. Huyu amechinjwa kwa ajili ya ibada, kuliwa, kufanywa tauzia, watu wale na mifupa yake na ngozi yake, nufaika nayo wewe mwenyewe kwa mtindo mwingine, au mpe mtu sadaka au vipi au vipi, haifai kuuza. Na haya ameeleza wanavyuoni mbalimbali kama alivyoeleza al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Mughni yake juzuu nambari 8 ukurasa nambari 437. Na jambo la mwisho wanalolitaja wanavyuoni, inaweza ikatokezea mnyama aliyokusudia kumchinja ni mjamzito. Mnyama aliyokusudia kumchinja ni mjamzito, kisha akazaa kabla ya kuchinjwa. Kabla ya kuchinjwa akazaa. Nini hukumu ya kile kilichozaliwa? Madhahib zimetofautiana.
Alhanabila wanaona kwamba kinaunganishwa kichinjwa kile na hukumu ya mamake. Yule mnyama aliozaliwa atachinjwa pale pale pamoja, yani taba, hukumu yake inakuwa ni tabaia ya kufuata hukumu ya mamake, anachinjwa pamoja naye, kisha nyama inagawanywa pamoja huko. Madhhabi ya Hanafia wanasema hapana, usimchinje huyu, kamtoe sadaka hivyo hivyo, mpeleke kwa maskini akiwa hai mwenyewe, tena atamlea, atamfuga, atafanya nini, kisha baadaye atanufaika naye. Lakini wakasema ikiwa atamchinja hakuna tatizo, basi atamchinja, atamuunganisha katika hukumu ile. Kwa hivyo haya mambo yapo wanaoviona wanayozungumza kwa kile kinyama ambacho umenunua mnyama wewe au unafuga mnyama wako akawa uliokusudia kumchinja ni mjamzito, ushamtilia nia ni huyu, basi akizaa kile kilichozaliwa usije ukasema huyu mbali, mimi nimetia nia kumchinja huyu hapa. Kile kilichozaliwa wakati nia tayari ilikuwepo kwa mnyama huyu, basi kinabeba hukumu ya mamake. Ima kwa madhhabi ya Hanabila umchinje pamoja naye moja kwa moja, usimchinje ukamtoa sadaka pamoja naye. Hanafia wanasema hapana, unaweza kana usimchinje, lakini si wako tena. Wewe ulikuwa ushamtoa sadaka huyu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, katafute maskini umpe kinyama hichi na aendelee akanufaiki naye. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya ahkam ambazo zinafungamana na mashala haya ya udhiya, na jambo hili ndugu zangu ni jambo muhimu sana. Kila mwenye uwezo asilifumbie macho, ni katika mambo ambayo yanakuza imani ya mtu, ni katika sha'airullah, si ndio? Allah asema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, tumejalia hivi vichinjwa mnachinja ngamia nani, ni katika alama na matukufu ya Allah. Na Allah asema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, anayetukuza na kuheshimu na kupania zile sha'air, matukufu ya Allah ya dini ya Kiislamu, hiyo ni katika nini? Taqwa alqulub, ucha Mungu unaotoka katika moyo. Kwa hivyo hebu tujitahidini kuzikuza imani zetu kwa matendo mbalimbali haya ya sunna, na tumombe Allah tabaraka wa taala atukubalie ibada zetu mbalimbali ambazo tunazifanya, na tumombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.